Na kuanzia mechi hii ya leo ijayo tena tutapiga mtu tu kaka, ili mradi kelele kelele ziishe za utoporo, lakini kesho wao wanagongwa. Kaka mpira lilopita limepita bwana, yagange yajayo.
Wanasema
Kwa hiyo sisi hatuangalii lile la nyuma, tunaangalia hili lilokuwepo hapa. Kocha bado yupo na tunamtaka bwana, ataondoka vipi? Finali sio nusu finali tu blaza, ni finali jamani. Wana Simba wenzangu, tunafika finali.
Neno moja tu kwa watani wenu wa jadi Yanga.
Kesho wanapigwa.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa ya Spark Media? Leo tumeamua kuingia ndani ndani kabisa huku kwenye vibanda umiza, tuje kupiga stori moja mbili tatu na mashabiki wa Simba kindakindaki, maana leo wapo kwenye dimbwi la furaha mara baada ya kupata ushindi leo kule Uganda ugenini, alafu wamepata ushindi. E bwana, hii ni hatari sana. Tunaenda kuchonga na mshikaji wetu hapa, ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Mambo vipi kaka?
Mambo fresh kaka.
E bwana, kwa niaba ya wasio kufahamu, jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Nazari Mohamed na ni shabiki wa Simba damu damu.
E bwana,
Ukinikata kidogo tu mnyama huyo hapa anatokea juu.
E bwana, mimi nataka nijue leo nini furaha yako mara baada ya timu yako ya Simba Sports Club kupata ushindi siku ya leo?
Furaha yangu mimi kwanza ni kufurahika na kupata lile goli la kwanza lilofungwa na Henock Inonga, kwa sababu tuna mechi kama mbili tatu hivi hatujapata magoli. Kwa hiyo watu walianza kuongea ongea utopora, unajua tena kidogo kitu kidogo tu anaanza kuongea ongea. Oh, leo sasa tumeamka. Kwa hiyo huu ni mwanzo na tumeanza. Na kuanzia mechi hii ya leo ijayo tena tutapiga mtu tu kaka. Hatuachi mtu hata kidogo. Ili mradi kelele kelele ziishe za utoporo, lakini kesho wao wanagongwa.
Lakini watu wanachokisema kwamba safu yenu ya ushambuliaji haina maajabu mpaka leo Henock Inonga ndo anaenda kuisaidia safu ya ushambuliaji kwenda kupata goli. Wewe unalizungumziaje?
Hilo ni moja ya changamoto tu ya mpira, kwa sababu sio kwamba muda wote ndo wale mafadi watafanya ile kazi ya ufungaji, hata mabeki nao pia ni wana kazi ya kufunga, sio kazi yao kuzuia tu. Kwa hiyo hata na wao wanachangia kufunga, sio kwamba ni wachezaji tu wa mbele wamekosa umakini wa kufunga, isipokuwa ni confidence tu inakosekana, lakini baada ya mechi mbili tatu mbele mambo yatakuwa mazuri kaka.
Lakini bado tunaona goli ni la dondokela dondokela hivi. Yani kuna wengine walisema ilikuwa ni faulo, ile inatakiwa iwe faulo, maana yule Henock Inonga alinyanyua kabisa goli lile na kwenda kuliingiza pale katikati ya mabeki wawili na mpira ndo unaingia nyavuni, refa anaita kati. Wewe unalizungumziaje?
Kaka, mpira vita. Usione mtu anafuata mpira tu kamwangalia utasema eti faulo. Ule mpira sio faulo na ile goli halali kabisa, kwa sababu kafuata mpira, kacheza mpira, hajamgusa mchezaji, amekuja amegongana wenyewe, ameanguka chini. Henock Inonga kafunga goli. Ile sio faulo brother.
Tukiweka mbali ushabiki, unakizungumziaje kiwango cha timu yako ya Simba kilichoonyeshwa leo?
Kiwango cha leo nimeridhika nacho, japokuwa nimeridhika na matokeo zaidi. Isipokuwa kiwango nimeridhika nacho na imani akija nyumbani hapa kiwango kitazidi kuimprove zaidi.
Kwa hiyo una uhakika na kile kikosi chako unatoboa kabisa kwenda robo finali?
Asilimia 99.9 na nukta tisa. Hiyo moja naiachia mimi mwenyewe nakaa nayo.
Lakini wanasemaga mashabiki wa Simba bwana, timu inapopata matokeo wao wanasahau shida zote, lakini wakipata sare au wakifungwa hata mechi moja ndo zinaanzaga zile, oh, kocha hatufai, turudishiwe mgunda wetu, timu haichezi, wachezaji hawajitumi. Wewe hii leo unaizungumziaje?
Wanasema lilopita limepita bwana, yagange yajayo. Kwa hiyo sisi hatuangalii lile la nyuma, tunaangalia hili lilokuwepo hapa. Na hapo ndo tushaanza, tunaendelea kama tulivyoanza.
Kwa hiyo ni kocha hatumtaki au kocha aendelee?
Kocha bado yupo na tunamtaka bwana, ataondoka vipi? Bado kocha atatufikisha sehemu husika tunayohitaji. Finali, sio nusu finali tu blaza, ni finali jamani. Wana Simba wenzangu, tunafika finali. Msichukulie poa, mjue finali yule kocha bado tunamhitaji, atatufanyia mambo mazuri, wenyewe tutafurahi.
Kwa hiyo mnatuahidi hata kama ikitokea mambo si mazuri huko mbele, zile habari za Robertinho hatumtaki hatutozisikia tena?
Zile tushapunguza punguza kwa sababu sasa hivi tushakuwa kisoka zaidi. Sio mechi mbili moja tu mtu kateleza unasema kocha hatufai. Zile sasa hivi tushazipunguza. Tunamwacha kwanza kocha atulie, relax, aangalie kikosi chake, ajue wapi pana mapungufu, amekosea wapi, nani amekosea, amrekebishe. Mambo yanakuwa sawa kaka.
Team captain John Raphael Bocco hatujamuona leo kikosini. Nini shida?
Team captain kidogo bwana ilibidi atuache kidogo kwa sababu ile mechi tulitaka zaidi matokeo kuliko kupoteza nafasi.
Tulitaka zaidi matokeo. Kwa hiyo atahusika mechi zijazo, ila ile ya leo tusamee kidogo.
Licha ya Rafael John Bocco kuwa nje katika mchezo wa leo, lakini bado shots ni chache, hazionekani pale katika safu ya ushambuliaji wa timu ya Simba Sports Club. Licha ya team captain Rafael John Bocco kuwa nje, unatuambia nini katika haya mabadiliko ya kumweka John Bocco kukaa nje, lakini bado ni mambo ni yale yale?
John Bocco kaa nje ni kwanza la kwanza ni Moses Phiri kurudi pale ndani. Hicho kinaweza kikachangia baadhi ya changamoto ya Rafael John Bocco kukaa nje. Isipokuwa pia kiwango cha Moses Phiri kinajulikana, sio cha kumweka benchi aanze Bocco. Na ukiwa unahitaji matokeo, ilitulazimu leo John Bocco akae nje kwanza kidogo kwa muda, Moses Phiri aanze. Kwa hiyo simlaumu sana kocha, ni kitu sahihi alichokifanya.
Mimi nitake nisikie maneno machache tu ukimzungumzia striker wenu fundi Baleke.
Yule baba tutamzungumzia mechi za mbele.
Kwa leo hautaki kabisa kumzungumzia?
Kwa leo sitaki kumzungumzia.
Nisikie kuhusiana na Sawadogo.
Sawadogo pia yule pale yule bwana mimi namuona yuko very smart, yuko vizuri japokuwa watu wanaongea ongea mitandaoni nini na mtaani, lakini yule bwana smanku ile kaka ikija pale mali haitoki. Anaigadi mali vizuri kabisa nile. Hatuna shaka naye, mimi naona yuko vizuri kabisa pale. Tushapata mtu.
Ukikiangalia kikosi chako cha timu ya Simba ili kiweze kufanya vizuri, unahisi maboresho kabisa yawe katika sehemu gani katika timu yako ili muweze kufika mbali zaidi?
Kwa sasa hivi tayari muda ushapita, isipokuwa maboresho ninayoona mimi kidogo ni beki kidogo atufanyie msaada, na pale kati kiungo mzuiaji hapo atufanyie msaada napo ili mambo yazidi kwenda vizuri.
Lakini timu haishindi katika mechi tatu mna goli moja.
Ni sawa, lakini sio kwamba wachezaji sio wazuri kwenye kushinda au kufunga. Wachezaji ni wazuri, wanapitia tu mpito kama huu na mambo kama ndio inabidi mabeki wao wanasaidia, na wale nani wanaitwa nini tena? Viungo wale viungo wakabaji nini washambuliaji nao ndio huo ni muda wao pia kufanya kazi ya kushambulia na kufunga magoli pale namba 9 zao wanapoyumba, wao lazima watoe msaada wa kutosha kabisa, na ndio hichi kilichoanza kutokea leo. Na hiki
Wanasemaga ushindi ni lazima timu ifunge magoli. Yaani ukisikia ushindi basi ujue ni kufunga magoli. Hata uwe una uwezo wa kuzuia vipi, kama hufungi magoli huwezi kuwa mshindi. Wewe unalizungumziaje katika timu yako ya Simba Sports Club?
Ni kweli, na tumeiona mechi mbili tatu zilizopita, lakini pia hata hivyo naona wachezaji wenyewe washaongelewa tayari na kocha, bosi mwenyewe washaambiwa jamani, mpira bila kufunga goli huwezi kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo naona leo vijana wamejitahidi, hadi beki kaenda kafanya kazi yake aliyoifanya, kapata goli na tumepata matokeo.
Mimi ningependa utoe neno moja kwa mashabiki wenzio wote wa Simba ambao baada ya mechi ya Raja Casablanca kula goli 3 pale Taifa na kukosa zile milioni 5-5 za mama bwana. Mama aliahidi milioni 5-5 ambazo wapinzani wenu wa jadi wao walikula 15 pale mara baada ya kupiga TP Mazembe goli 3 pale uwanja wa Taifa. Wewe unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba kuhusiana na wale ambao walinuna, wengine wakakasirika, tumtaki kocha, tunaiacha timu na nini? Leo unawaambiaje?
Leo mechi ya leo kwanza, mechi ya leo tu kwanza na imani wanayo furaha kwa sababu wengi wao walishakata tamaa kwamba ile mechi tushakufa, tushatolewa tena. Lakini bado washaturudisha kwenye game. Hata sisi mashabiki wameanza kurudi wao wenyewe kwenye game, wachezaji tunafuatia mashabiki. Kwa hiyo wasijali mashabiki wenzangu, naona mambo yanaanza kwenda vizuri na imani mechi zijazo tutampiga mtu kama kawaida.
Kwa mechi zinazofuata ni ushindi kama kawaida.
Ushindi kama kawaida.
Neno moja tu kwa watani wenu wa jadi Yanga.
Kesho wanapigwa.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda.
Asante sana kaka.